ابتسم يا صديقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Watukufu wa Islam, hili ni tangazo kwenu na ni ukumbusho vile vile, na kwanza ni shukrani, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wale ambao kwamba wameweza kuchangia katika ujenzi huu ama wale wanaoendelea katika kuchangia na kusaidia ujenzi huu wa markaz hii ya Mukurweini. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kila kitu, kwa kuwawezesha nyinyi na vile vile kwa kuwatia nia hiyo na moyo wa kuchangia. Mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawa, hii ni project ya dawa ambayo ni miongoni mwa project za Straight Path Dawa, na kuna zingine nyingi alhamdulillah tumeweza kuzifanya, na inshallah tunatarajia kwamba tutazidi kufanya inshallah kwa ajili ya dini hii ya Uislamu ili iweze kusonga mbele, ieleweke vilivyo na vile inavyostahili, sio vinginevyo. Tunamshukuru Allah kwa kuwa hii ni sehemu ambayo ni ya kwanza kabisa katika eneo nzima hili la hapa, tuseme Mount Kenya ama eneo la Mlimani, na eneo hili ni la kwanza kabisa kuwa na markaz ambayo ina target kufundisha watu waliosilimu na watu wanaotaka kujifunza Uislamu hata kama sio Waislamu. Kwa hivyo hii ni information center ya kipekee. Kumbuka mpenzi mtazamaji, msikiti ambao uko hapa ni wa kwanza na wa kipekee vile vile katika eneo nzima hili la Mukurweini. Mukurweini ni sub county katika Nyeri County. Alhamdulillah, kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kufanya haya ambayo utaweza kuyaona tangu siku kadhaa zilizopita. Tuliweza kuomba Waislamu waweze kuchangia, na alhamdulillah tumepata wawili watatu, na bado tunasubiria wewe ambaye unatazama na una uwezo wa kuchangia uweze kuchangia inshallah. Usiangalie kwamba una kidogo, lakini kumbuka utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii inaenda kwa ule msemo wa haba na haba hujaza kibaba, lakini kumbuka ukimkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
الله أكبر، لا إله إلا الله.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم،
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم.
فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم.
أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام،
وأضنت بأرجاء قلبي السموم،
وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب
الله أكبر، لا إله إلا الله.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم،
وأبدأ صلاتي بصوت نحيب فيذرف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي.
Hii ni miongoni mwa kazi za dawa. Kwa hivyo tusione kazi ya dawa tu ni kuingia mitaani na kuwafundisha watu peke yake kule, kuwaeleza, lakini pia kumbuka wale wanaosilimu wanatakiwa wawe na sehemu ya kujifunza Uislamu. Tusiwaache wamesilimu tukaacha barabarani, huenda wakarudi katika sehemu zile ambazo hazitakaniwi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuweze kuchangia inshallah na Mwenyezi Mungu atatulipa. Tuchangie katika ujenzi huu. Kwa yule ambaye ako na shilingi 500 changia. Kwa yule ako na 1000 changia. Unaweza kutoa shilingi 10,000 changia, mpenzi mtazamaji. Hata kama ni 100,000 vile vile unaweza ukachangia. Una milioni unaweza ukachangia. Kwa sababu gani? Jengo hili kama ulivyokwisha kuliona, hapa tumefika ni mwisho. Lakini kumbuka kuna kazi sasa ambayo tunaingilia inaitwa ya kuweka grills ama zile chuma ambazo unaziona zinazunguka kule kwenye balcony, kule kwenye ngazi kupanda, zile ambazo watu wanashikilia. Hizi zote, na ukikumbuka kwamba sasa hivi bei ya vyuma imepanda karibu maradufu, basi jua kuna kazi ngumu kwetu sisi. Mpenzi mtazamaji, mimi nimechukua jukumu hili la kuweza kuongea nanyi hapa kila siku. Kila nikifika maeneo haya lazima niweze kuambia nini kinachofanyika, nini kinachohitajika. Kwa hivyo inshallah, mpenzi mtazamaji, unaweza kuchangia chochote katika sadaka yako inshallah.
Changia katika ujenzi huu, na hii ni sadaqatun jaria. Inshallah utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu siku ambayo ni siku nzito, siku ya malipo, na utafurahia Mwenyezi Mungu akikulipa na kukuonyesha malipo yako mazuri. Inshallah tuwafundishe watu dini, na kama hujasubscribe kwenye hii channel yetu, fanya hima inshallah subscribe, ili pia usije ukapitwa na mambo mengi mazuri ambayo yapo njiani inshallah. Mpenzi mtazamaji, tusichoke, tushikamane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una uwezo wa kuchangia chochote, nambari ya Mpesa, nambari ya mchango ni hiyo ambayo unaiona hapo mbele yako, imeandikwa Mpesa. Unaweza ukatuma kwa till number inshallah, na Mwenyezi Mungu atawalipeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فما أحلى تبسمنا وما أحلاه ما أحلى وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار.